Bon, nadhani donc kufatana na mechi, mpango wetu gisi tulifanya mpango wetu, tulijua kama tunacheza na timu moya yenye ina vitu wanafanya mara mingi, na ile vitu wanafanya mara mingi tulijua namna gani ya kuwasumbua pale katikati. Nadhani mkaona angalia miniti 20 yenye tulianza mechi, tulikuwa vizuri, possession ya bali mzuri, wachezaji walikuwa na ile na waomba kila mara ile mobility movement, mtu iko na mpira nafaa kuwe na solution mbili tatu. Tulifaa vizuri sana. Okay? Bon, problem ni ile wakati tunaingiza goli, iko sawa vile psikolojia nani mkichwa mchezaji, ulie niendelee sasa kuendelea kushambulia niingize ya pili, ndio wanakuwa wanarudia wanarudia wanarudia, na wakati mnarudia mnawapatia sasa nao possibility ya kuwa na ile possession, na possession kama wanakuwa na possession inaweza ikatokea yoyote saa yoyote. Sababu gani? Sababu mnawaruhusu, unasikia? Na ile ndio ilitupatia matatizo karibu miniti 10 ya mwisho mbele ya nani ya kipindi ya kwanza kumalizika. Kipindi ya pili tulijua vile vile gisi wanarudia, nikawaambia, nikatafuta ile nani ya kusema kama attention, kila mara wao sasa watakuwa timu yenyewe itakuwa napenda warudishe goli. Wakati watarudisha goli mepale tukatoka na mpia, espace itakuwa nyingi sana, na mkajionea Ngasa anaenda kama mara mbili moja kwa moja, mais problem ile pasi ya mwisho haifiki vizuri, unasikia? Na kufatana na mafasi tulipata, nao walipata fasi nyingine kweli, mais tulipata vile vile mafasi mingi ya kufanya difference. Bon, ile ni Champions League, Ukafanya kosa kubwa sana inaweza kukuadhibu, na wale ile wanatuadhibu kumwisho. Mais kwangu mimi hata kama wanatuadhibu hakuna difference juu hata tungewina leo ile mechi kwa sie kwenda Zambia inafaa tuingize goli, tulipaswa kuingiza goli Zambia kwa sie kunane, donc hakuna chochote kinabadilika. Hata kama wanaingiza na sisi tunaenda tutaingiza goli kule, mambo inaweza kuwa vizuri kukamilisha objectif yetu. Naonaje mechi kule? Mechi kule hatuna njia 100, tuna njia hii moya kwenda kuingiza goli au magoli. Okay? Na ile itafanyika, tutaingiza. Tutacheza kule, tutaingiza goli. Okay? Kwa siku kupita inafaa tuingize goli na tunapaswa tutaingiza goli. Okay? Ya pili Makame. Ukiangalia Makame, Makame anakosa mechi mingi mu miguu. Acheze mechi mingi. Nadhani Makame angemaliza, angekuwa sema Makame iko na mamechi, anacheza mechi moja ya kirafiki hapa na nyingine alicheza kipindi moja hivi alicheza Zanzibar dakika 45, na hii alicheza hapa na Toto. Ndio basi. Unasikia? Anaenda national team mara mbili, walikuwa Kenya, walikuwa acheze akucheza. Kenya, Burundi akucheza. Mpia ndio inamkosea ile mamechi mingi inamkosea. Na nadhani kama angekuwa na ile condition ya mamechi, nadhani kama leo hii inatufikia, saa nyingine angetufikia. Sababu gani? Ni mchezaji mwenye iko na ile nani strong. Ni mchezaji mwenye iko na nguvu na kama iko na physique nzuri, nadhani kipindi ya pili alichoka. Alichoka. Unasikia? Wakati anachoka na nitafuta mimi kumtoa saa moja, nikasema basi yeye na ule urefu wake inaweza tena kusaidia kufuatana na makona na nini. Unasikia? Njoo nikamwacha tu amalize mechi kusudi mechi itakayokuya akue deja na ile wanaita condition yake ipande kidogo. Mais sinon ni mchezaji mwenyewe iko na ile fasi anacheza inaombewa vile, inafaa kuwa na strong na capacity ya kuleta pass mzuri na ile anaifanya vizuri. Sawa vizuri. Bon, performance ya mchezo huyu mimi sikuona kitu ya maajabu alifanya ya kuleta mapasi mingi, hata kama unafunga. Kufunga unaweza kucheza vibaya na unafunga. Mie performance yake sikuona yenye alifanya maajabu ya kushindia habari ile anapiga. Unasikia? Donc mie naweza sema performance ya mchezaji ni mchezaji mwenyewe analeta matatizo sana kwa timu yangu. Mais pale mechi yote alicheza, tatizo gani alituletea? Mimi sikuona tatizo analeta. Unasikia? Mais kuko wachezaji wenyewe walitusumbua, ule namba 25, ile mambio yake kila mara inatusumbua. Ule namba 10 aliingia anakuwa ma movement kila mara anatusumbua. Unasikia? Mais yeye mimi sikuona kitu performance ya kunishangaza. Bon, unajua nani objectif ni kuingiza goli, okay? Tunaweza hata moya na tunapita na moya. Na magoli kweli tunakosa magoli mingi, mais Kariobangi hapa tuliingiza goli nani, tuliingiza moya, huyu nani Rollers tuliingiza moya, na ile moya tu inaweza tutoea. Kweli tunashindwa magoli mingi, tunapata mafasi mingi, mais kwa kuingiza goli kule haiombe tuingize 10, haiwezi tuingize, haiombe tuingize 3 4, hata moya tu. Na kuna siku ile nani unasema fast tunapata mingi, kuna siku inawezekana tukakuwa na ile réussite sijui Kiswahili, ile réussite, ile ya nani réussite sasa vile bahati, wakati unapata fasi vile unaingiza, tunaweza ingiza 2 3 mara moja na mnashangaa. Donc kule ya lazima kumpia, sio kunani, ya lazima sio kusema tu tucheze mnaingiza goli 10. Ya lazima ni namna gani kwanza unaweza leta mpia mbele ya goli upate ile fasi. Kama upate ile fasi ya kuingiza goli njoo inakuwa tatizo kubwa. Unasikia? Kama unapata mafasi unaweza kuwa kimya tu wasema basi kuna siku ile itamalizika na tutaingiza. Ya lazima sio kusema tu bo unaingiza goli unapata fasi 4 ifaa kuingiza goli 4. No, ya lazima ni kubeba kwanza mpia ifike pale na mpate fasi. Unasikia? Kama upate fasi unacheza mechi kama hii haupate fasi hata moja, hapana hutalala usingize. Me hapa utalala usingize. Juu najua tulipata fasi na kule tutapata. Unasikia? Ile hakuna nani shida yoyote.
Thanks.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.